Wakizungumza na kamera ya Mahaasin TV, baadhi ya wananchi wa kata ya Mrijo wilayani Chemba mkoani Dodoma wameiomba serikali pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo kuwapa misaada ya kibinadamu kutokana na mfumo wa maisha yao kuharibika baada ya makazi yao kuharibiwa na mafuriko. Wamesema awali waliendesha maisha yao bila kutegemea mtu yoyote, lakini kwa hivi sasa wanalazimika kuwa ombaomba ili waweze kuendesha maisha yao sambamba na kusomesha watoto.
Wananchi tumepata hasara kubwa sana, nyumba zetu zimeporomoka, vyakula vilishavamiwa na maji vikawa vimeharibika, wengine zaidi ya gunia 20, wengine zaidi ya gunia 10, wengine 3, na wengine ina maana na mpaka sasa hivi hela zao nyingine zimedumbukia ndani ya maji, hawajazipata mpaka hivi na mpaka hivi, ina maana wengine wameshindwa jinsi ya kuweza kujisaidia kutegemeana na kilimo, chakula. Lakini ndio hivyo, tunaomba ingalau serikali tuangalie kwa jicho la huruma.
Na nimeyaacha makazi yangu, na hapa nilipo nimestiriwa kwa watu kiasi kwamba ambacho sikutegemea kama inaweza ikatokea vitu vya namna hiyo.
Hapa nilipo na watoto wanne, sina sehemu ya kuhifadhika. Yaani hapa ni nyumba ya watu tu, nimefanya kuomba nikawa naishi hapa, lakini misaada yoyote sioni. Wenzetu wapo waliohifadhiwa huko na serikali ndo wanapata misaada, lakini sisi hawatujui.
Kutokana na hali hiyo, nimekutana na mdau wa maendeleo wa wilaya ya Chemba na hapa anatoa wito kwa jamii, huku katibu tawala wa wilaya ya Chemba akionyesha jitihada zilizofanywa na serikali.
Kulingana na matatizo haya, mimi binafsi nimeweza kuguswa na nimeweza kufika katika eneo hili. Nimejionea hii hali kama jinsi inavyoonekana, ni mji kama umepigwa ganzi. Hakuna watu tena, hakuna maisha wala hakuna shughuli za kibinadamu zinazoendelea hapa. Wito wangu kwa waathirika, mimi naomba niwatie moyo, msivunjike moyo, msihofu. Hii ni mitihani kama mitihani mingine ambayo inaletelezwa na Mwenyezi Mungu. Kuweni na moyo wa ujasiri, kuweni na moyo wa uvumilivu. Haya ni majanga, ni ya muda, yatapita. Lakini pia vile vile niendelee kutoa ushauri na kuwasihi mashirika ya umma, makampuni na watu wengine binafsi, yoyote atakayeguswa, hebu tujaribu kuvaa uzalendo na moyo wa kibinadamu, tuweze kuwasaidia hawa ndugu zetu.
Zungumzia shule moja ya sekondari hapa Mrijo imefungwa kabisa, watoto hawaendi tena kwenye ile shule kwa sababu hakupitiki. Mahitaji mbalimbali yanatakiwa. Unajua wananchi wanakaa kwenye makambi hapa kama unavyoona kwenye mahema. Sisi serikali tumeshaleta mablanketi, tumeleta magodoro kama ambavyo leo umeona, tumeleta mikeka na vitu mbalimbali vimeletwa, vyakula tumeleta. Lakini naweza nikasema kwa sasa msaada mkubwa ambao tunahitaji wawasaidia hawa wananchi chakula. Chakula ni jambo la muhimu sana. Kwa sababu mpaka jana walikuwa wamebakiwa na kama kilo 45 au 25 za unga. Maharagwe nayo sasa hivi nimeuliza, nimeambiwa wamebakiwa na kilo 30.
Mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo hali ilivyo katika kijiji hiki cha Olboloti, ambapo pamoja na mambo mengine inaelezwa kuwa hali si shwari kwa wengi wakazi hapa, lakini zaidi wanahitaji msaada ili mwisho wa siku waweze kuendesha maisha yao. Mohamed Hamad, Mahaasin TV, Chemba, Dodoma.